Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wala alihi wa ashabihi wasalam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao Yusuf Dawa Kenya, karibuni tena katika feedback yetu katika msikiti wa Masjid Omar bin Khattab hapa Kosovo Mukuru Ruben. Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Kwanza shukrani za dhati zimfikie Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amefanikisha shughuli yetu yote nzima hii ya msikiti. Pia ziwafikie waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao wamejitolelea zaidi kuhakikisha kwamba huu msikiti umeweza kukamilika. Alhamdulillah, sio haba leo tunasema tunakamilisha msikiti. Ukiangalia hapa tumenunua chuma. Hizi chuma ni za kuweka shedi ya hapa ambayo itawekwa kesho ili maji kukinyesha maji ya mvua yasiingie pande hii ya nini ya stairs ama yakaingia na huku chini ikawa ni balaa kwa ajili ya carpet. So hapa patawekwa shade. Alhamdulillah leo tumefanya ama tumegharamika vya kutosha na tumegharamika kwa sababu ya hizi vyuma, tumenunua mabati na pia alhamdulillah tutaweza kuonesha carpet ambayo imeweza kununuliwa kwa ajili ya msikiti. Alhamdulillah, tunawashukuru nyote, yeyote ambaye ametia hata kama ni shilingi moja katika ujenzi wa huu msikiti, Allah subhanahu wa ta'ala amlipe katika janna, ampe janna. Allah shasema maidakum yanfadu wa ma indallahi bakini, yale ambayo tuko nayo yatakwisha, yale tuliyowekesha kwa Allah yatabaki. Waislamu wamewekeza ndani ya huu msikiti, Waislamu wamejitolelea, si kutoka UK, si kutoka Oman, si hapa Kenya, kila sehemu watu walijitolelea kutoa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amewawezesha kuhakikisha kwamba hili jengo limeweza kusimama. Na sisi kama wasimamizi hatukufanya hiana. Tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala alitujalia tukawa na msimamo, japokuwa tulipata padashuka nyingi. Shekhe na ama dada yangu ama ndugu yangu ambayo unanifuatilia, kujenga nyumba kama hii, hata kama ni nyumba ya Allah, wallahi si mchezo. Kuna mitihani na misukosuko kwa viumbe. Unaposikia viumbe wazito tulipitia, ama kama amir wa Twahidi Islamic Preachers nilipitia mitihani mingi sana katika ujenzi wa huu msikiti. Kulitokea mengi, mizozo mingi, mambo mengi, lakini alhamdulillah mwisho ushindi ulikuja, kwa sababu Allah ashasema ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum wa yudhabit akdamakum. Hii mambo kama haya yanataka subira. Allah anasema tunusuru dini ya Allah, naye Allah atanusuru na atathibitisha miguu yetu. Kwa hivyo mimi pamoja na timu yangu mzima ya Twahidi Islamic Preachers, akiwemo Ustadh Hussein Mweja, Ustadh Saidi Mwirigi, na pia tukiwa na mwenzangu XP Waziri Muhammad Waziri, na pia bila kumsahau ndugu yetu na kaka yetu ambaye si mwingine ila ni Muhammad Yalit, pia aliweza kuchangia sana pia katika hizi shughuli zetu, tukaweza kuwa tumefikia kiwango kama hiki. Kwa hivyo tunashukuru kwa wote ambao wamekuwa pamoja na sisi kutoka kila nchi katika hii dunia, yoyote ambaye alijitolelea chochote. Na bado tukimaliza hii shedi hapa tutahitaji shedi ya tanki, lakini kwa sasa tunaahidi kwamba tuko na mpango wa kufungua huu msikiti Jumapili hii inayokuja, baada ya kuwa hii shedi itawekwa na tutaweza kuweka mkeka carpet, yani tutafungua msikiti rasmi uanze kuswaliwa, alafu kama zile shughuli zingine dogo dogo zitaendelea wakati msikiti ushafunguliwa. Ukiangalia pia tumeweza kufaulu na kuweka vioo zilizobaki katika Milango, dirisha zile mbili za kina mama tumeweza kuweka hizi vioo ili msikiti uwe umekamilika. Kwa hivyo alhamdulillah, thumma alhamdulillah, leo sisi tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi mwenyewe kama amiri na kiongozi wa Twahid nasikia niko angalau released, maana haya ni majukumu Sheikh, na sio majukumu mepesi. Kama nilivyosema tumeweka vioo hapa kama ilivyo, na alhamdulillah. Na leo alhamdulillah tumefaulu kuleta carpet kama tulivyosema. Carpet ndizo hizi kwa ajili ya msikiti, ziko roll 3, sio carpet kidogo. Na pia kuna hii layer ya chini ambayo fundi watakuja wataweka. Kuna gamu ziko, gamu ya kuweka 5 liters iko hapa. Alhamdulillah, hii carpet imegharimu 200,000, imegharimu 200,000 takbir. Hii yote ni amana kutoka kwa Waislamu. Wallahi hakuna mtu anaweza kuwalipa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waliojitolelea, waliokuwa na nia, Allah subhanahu wa ta'ala awalipe janna. Na tunaomba msikufe moyo na msituachilie, maana huu msikiti tunakusudia kuufungua Jumapili hii. Unaona hata vioo tumeweka paka hii kioo ya pande hii, tumeweka kila mahala. Maspika tutaleta insha Allah. So ndugu zangu Waislamu, tusikufe moyo na tuzidi kusaidiana. Ikiwekwa hii carpet, tunahitaji mashini. Mimi sijui kwa sasa, sijaangalia inauzwa pesa ngapi, but nitaweza kuangalia. Tunahitaji ile mashini ya kutoa vumbi, maana carpet yenyewe tumeleta carpet yenyewe ajab. Nimekueleza ni carpet ya shilingi 200,000 ya Kenya, ndio hiyo unaiona hapo. So itaweza kuwekwa na alhamdulillah. Mimi sijui niseme nini kwa sababu I feel very released. Nasikia hata mwili wangu umekuwa mwepesi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ametufanyia makubwa, haya ni makubwa. Leo nyumba ya Allah inaenda kukamilika. Wallahi hatuna kitu kingine isipokuwa kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah atusamehe madhambi zetu na atujalie hii iwe ndiyo sababu yetu kupata Jannatul Firdaus. Kama nilivyosema pia tutaweka shedi huko juu, tumenunua mpaka mabati ya kuweka huko. Alhamdulillah, tutaleta bulbs hapa na tunakusudia kufungua msikiti siku ya Jumapili hii. Na tutafanya sherehe ya kufungua msikiti. Tutawaletea sherehe yenyewe tutakapokuwa tunafungua msikiti hapa, na tutahitaji pia imam, na imam tutaleta imamu ambaye amehitimu kabisa, mwenye vyeti, ambaye amehitimu kuweza kushikilia msikiti, ako na elimu ya kutosha kushikilia msikiti na kushikilia umma, maana hapa umma mwingi ni wa kusilimu. So tunahitaji pia udhamini wa imam na muadhin. Hatuna mtu ambaye analipa, hatuna mtu ambaye amejitolelea. So kama unatufuatilia katika mtandao, ujue bado tunahitaji mshahara wa imamu na muadhini katika huu msikiti, ambaye muadhini pia atashughulikaga na jambo la usafi. So kama tulivyosema, sisi tunashukuru carpet ndio hiyo, alhamdulillah. Nadhani kuna vitu zingine za kufunga hizi carpet ambazo Ustadh Saidi ameendea town atazikuja nazo. Tumehakikisha kwamba tumenunua almost everything. So hii ndio mabati 6 ya kuweka shedi huko juu. Tumenunua rod za kuchomelea nini, kila kitu itakuwa shwari na itakuwa gagale. So msikiti huu wa Omar bin Khattab Uko katika njia ya kufunguliwa Jumapili hii, ndio tunakusudia kuweza kufungua msikiti. Kama kuna sehemu zingine za kurekebisha, tutakuwa tunarekebisha pole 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 pole, huku watu wakiwa wanasali ndani. Kwa hivyo pia hii sehemu ya nje pia tunataka tununue mawe kiasi itengenezwe. Hawa maubwa hawatakani kukaa hapa, we toka. Hawatakani kukaa hapa, hapa ni msikitini, wasikae hapa. Hapa tutatengeneza mahala ya maua hapa mpaka mwisho, alafu tutaweka mchanga tupande maua. So alhamdulillah, kama nilivyosema, sewage ilikuwa connected. Mimi nimepata namba ya sewage, nimepewa mpaka pay bill sasa kutoka Nairobi Water. Kila kitu nalipa direct kwa county ya Nairobi. So msikiti uko wazi, uko halal, uko halal twaiban. Kwa hivyo tunashukuru sana. Huu msikiti tukianza, tulianza tukiwa kundi kubwa, lakini tulienda tukipungua kulingana na shughuli na mitihani, lakini alhamdulillah msikiti umekamilika leo na unakamilika yani katika kesho ndio itakuwa imekamilika hivi mambo yale ambayo yanatakikana ili tuweze kufungua Jumapili, na tunakusudia pia kufanya sherehe. Tunataka tupate tent, tupate viti hapa na tupike vyakula na tualike mashehe kwa ajili ya ufunguzi wa msikiti. Kwa hivyo nashukuru. Sijui kama waziri kuna jambo ungeweza kuongezea hapa. Leo tumekuwa katika hali ya ujenzi ujenzi, ukituona tukiwa hivi mpaka na makofia, tuko katika shughuli za msikiti msikiti kujenga jenga. So hebu tumsikize waziri ako na yapi ya kusema. Tusimsahau pia ni ndugu yetu ambaye aliingia katika Uislamu miaka hapo nyuma baada ya kuwa alikuwa pasta na sasa ni ustadh katika maustadhi wa dawa. Sijui ako na yapi ya kusema wakati yuko pande hii nyingine.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Zangu ni shukurani za dhati kwa wale ndugu zangu wote Waislamu ambao Allah amewajalia katika kukamilisha shughuli za msikiti, na kama alivyosema ndugu yangu na amiri wetu Yusuf Wambugu ya kwamba yoyote ambaye alihusika katika kuchangia nyumba ya Allah, inshallah Allah awajalie nyote Jannatul Firdaus. Na pia kama alivyosema ya kwamba kuna imamu ambaye atakuja na kuna muadhini pia ambaye atakuja, bado pia kama tauhidi tunazidi kuomba sana support, kwa sababu wale ndio ambao watakuwa wanaongoza shughuli za ibada, na kama mnavyojua imamu ni mtu ambaye ana familia na pia muadhini ni mtu ambaye ana familia na ni watu ambao wana majukumu mengi sana. Kwa hiyo yangu ni shukrani za dhati, tuendelee kuwa pamoja, at least tuweze kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shukrani sana ndugu yangu Yusuf.
Naam, naam, naam. Sijui nyuma ya kamera naye ningependa aweke comment kidogo ambaye ni ndugu yetu Hussein Mwenja, pia naye tungependa kumsikia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwani fillah wa akhwati fillah, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Tuna furaha kubwa, tunarejesha shukurani kwanza kabisa kwa Allah azza wa jalla, Mwenyezi Mungu ambaye ametufanikishia shughuli nzima hii kuanzia mwanzo, kuanzia siku ya kwanza tulipoiona. Yani hapa hata ukiambiwa kwanza, sisi unajua kwanza tumelelewa hapa, tunajua kawaida ya huku na nini, tunajua vile ilivyo, lakini ukiangalia saizi Masjid Omar bin Khattab radhiallahu anhu imeleta mabadiliko, imeleta taswira mpya, imebadilisha mji, imebadilisha mujtama, kila mtu akipita anaona mabadiliko fulani, na kusema ukweli imeleta mvuto mkubwa na imeonyesha nuru ya Uislamu. Na hii yote si kwa sababu ya kingine chochote isipokuwa ni kwa ajili ya kalimatu tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo letu wallahi tunazidi kukazania kwamba Mwenyezi Mungu awazidishie fi dunia wal akhirah. Mwenyezi Mungu azidi kuwasitiri, Mwenyezi Mungu awaondolee mabala, Mwenyezi Mungu awakinge na kila shari, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa fi dunia wal akhirah. We kumbuka Muislamu, wallahi umechangia, umejitoa, umejinyima kwa ajili ya msikiti huu. Watu wataswali ndani, sio leo na sio kesho, bali wataswali siku nyingi sana zijazo. Kwa hivyo hii ni sadaka tujaria ambayo imewasilishwa kwetu na pia imeletwa kwetu kama zawadi na kikundi kizima cha Tauhid Welfare Group. Tunawaombea pia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kujitoa kwao na kwa ajili ya kusimama na watu wa hapa na kwa ajili ya kuleta furaha kwa sababu ya kuwajengea msikiti. Wallahi Mwenyezi Mungu awazidishie fi dunia wal akhirah. Yeyote mwenye kuchangia, yeyote aliyejitosa kimasomaso akajitoa, akaja akatia msumari, akatia simiti, akatia mkono wake, akatabaruk katika neema hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie fi dunia wal akhirah. Kumbuka Muislam, chochote ambacho unakitoa kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwalipeni nyote, yeyote mwenye amejitolea. Wallahi tuna furaha hadi tunashindwa tuanze na kusema lipi, tuanzie wapi na tumalizie wapi, lakini yote tisa kumi ni kwamba wallahi nyoyo zetu zina furaha sana, tunasikia hata kububujikwa na machozi kwa sababu ya upendo wenyu mumeonyesha kwa ajili ya iktisamu ambayo Waislamu mumesimama na sisi kuanzia mwanzo. Hatukuwa tunafikiria kwamba itafika kiwango hicho, lakini kwa ajili yenu na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi tumeifanikisha shughuli hii nzima. Na mimi sitakuwa na mengi ya kusema isipokuwa ni kuwaombea tu Mwenyezi Mungu. Wallahi jaza yenu iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna anayeweza kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu, Mola wa mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu wallahi awakubalie, awatakabalie yote amali. Mwenyezi Mungu wallahi azisikize dua zenu, awatakabalie dua zenu na awasitiri, awanusuru na awahifadhi na kila janga na kila mambo ambayo wanaweza kuwa yakiwazunguka Waislamu wote duniani, ambao pia wanazidi kusupport pia kikundi kizima hiki cha Tauhid Welfare Group, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwanusuru na kuwasitiri na kuwafungulia milango za riziki na baraka, na azidi kuwa nanyi, awatangulie katika kila lenyu mnalolifanya. Kwa hivyo mimi nitasema tu maneno ya mwisho, maybe kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema katika hadith maarufu ambayo wengi mnaifahamu, lakini sisi tunachotakiwa kufanya tu ni kukumbushana, kwa sababu sote tunajua kwamba kukumbusha kuna wafaa waumini, na bado Waislamu si kwamba ndio mwisho, bado kuna vitu vingi ambavyo vinahitajia kama mlivyoambiwa. Kuna kutia, kuna wale pengine tulichelewa, kuna wale pia wanaona kwamba hiyo haikutosheleza, kwa sababu wengi katika sisi binadamu tunafanya madhambi na tunarejelea tena katika madhambi yale. Mbona katika sadaka basi tufanye mara moja? Kwa hivyo tunatakiwa kuchovya tena na kutia tena, na pia tuzidi kufanya khairat mingi mingi, ili Mwenyezi Mungu naye azidi kutufungulia kwa wingi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yatasaddaqu ahadun bitamratin kasbin tayyibin illa ahadahu Allahu biyaminihi faluwahu fayurabbi hatta takuna mithla aljabal au a'dham au kama kala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna miongoni mwenyu yeyote atakayetoa kiwe kidogo katika sadaka, atoe katika riziki ya halali aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu huchukua sadaka ile akaiweka kwenye mikono yake ya kuume, akaifanya ikakuwa kubwa, ikazidi kunawiri, ikazidi kushamiri na ikawa kubwa, mpaka inaelezwa katika hadithi kama mmoja wenu anavyomlea mwanapunda au mtoto wa farasi, anavyomlea akiwa na mapenzi na yeye, akakua, basi akawa mkubwa hata kumliko jabali, hata kuliko mlima, hata kuliko chochote. Basi ujua kwamba hii sadaka uliyoitanguliza haiishii hapa Muislamu.
Kadri inavyozidi kusonga na mamiaka zinavyozidi kuenda, basi ndio Mwenyezi Mungu anazidi kuipanua na kuizidisha ikawa kubwa, na malipo yako utaikuta iko maradufu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hilo usilitilie shaka, kwa sababu sio maneno yetu, ila ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi tuna furaha kubwa na wallahi hatuna cha kuwalipa na hatuna cha ziada isipokuwa kusema shukran sana kwa ajili ya ushirikiano wenu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye atakayewalipa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kama ulivyosikia ndivyo hivyo. Na Waislamu nimesema kwamba kuna tushughuli tudogo tudogo tumebaki. Kwanza tunahitaji mashini ya kutoa vumbi carpet, tunahitaji hapa patengenezwe mawe inunuliwe, itegezwe mahala ya kuweka maua hapa pawe nadhifu vizuri zaidi. Na pia nimesema tunategeza shed ya pande ya juu kwa sababu ya maji kuingia kwa msikiti, lakini bado tanki pia linahitaji shed yake, so tunahitajia bado Waislamu mujitolelee, japokuwa nimesema na natangaza tena kwamba msikiti tutaufungua siku ya Jumapili, tutaufungua rasmi uanze kuswaliwa. Kama kutakuwa na tumambo tumebaki, tutaendelea. Na pia ndugu zangu Waislamu, ni kwamba kabla sijamaliza nimekumbuka kwamba pia tuko na program ya kununua kiwanja ingine hapa ambayo iko hapa nyuma ya msikiti. Unaona huu ni msikiti, wall ya msikiti hapa, nyumba zenyewe ndizo hizi pande hii ambazo mwenyewe ananisubiri tu. Nyumba zenyewe ziko hapa. Hii kiwanja tunauziwa hizi nyumba kama unavyoziona. Pande hii ziko tatu, pande hii tatu, kutoka hapo mpaka hapa kiwanja inafika hapa. So ni kiwanja inatoshana na ile kiwanja ambayo inatoshana tu na hii ya msikiti. Hii tunauziwa na tunataka tutegeze kitu ambacho ni madarasa hapa, na pia tupate nyumba za walimu hapa, maana tulisema hatutajenga nyumba za walimu nyumba juu ya msikiti. So bado tuko na kazi na tuko na kibarua. Uwanja wenyewe ndio huo, si mdogo kwa sababu ni same tu. Ukiangalia nyumba ziko pande hii na pande hii, nadhani ni nyumba ngapi? Nyumba sita. Nyumba ni sita. Hii mwenyewe anatuuzia na pamoja na kuandikisha na kila kitu inachukua 350,000. Hiyo ni pesa ambayo Waislamu tukitaka pia ni nyepesi, ikiwa tunaweza kuweka carpet ya 200,000, carpet peke yake tu, tutashindwa kununua kiwanja? Hatutashindwa kununua kiwanja, ndugu zangu Waislamu. Na ndio hiyo, na kimepakana na msikiti, na pia tutaweza kuongea na mwenye hii dogo, huku zinauzagwa kinyumba. Tutaongea na huyu mwenye hii dogo, tuchukue yote, tukue tumechukua kutoka hapa mpaka huko mwisho. Alhamdulillah. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hiyo ndio feedback ambayo tumewaletea siku ya leo, na kwa hayo machache tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuwe ni wenye kusikia haki kuwa ni haki na tukaweza kufuata, na tuwe ni wenye kuona batili kuwa ni batili na tukaweza kuepuka. Tunaombea baraka wote ambao wameshirikiana na sisi. Mwenyezi Mungu awalipe maradufu, waje waone makubwa ya yaumul kiyama, awajengee nyumba peponi wote, kina mama, kuna kina dada ambao walijitolea, walitoa pesa yao kwa ajili ya hii msikiti. Kuna wazee walijitolelea kutoka kule England, UK, wapi walijitolelea ili huu msikiti ufike sehemu ambayo imefika. Kwa hivyo kuna walijitolelea kutoka Oman, kutoka wapi. Tusizidi kuwa pamoja ndugu zangu Waislamu. Allah awabariki, na pia msichoke, mjitolelee mpaka kwa dawa, tuzidi kutembeza dawa. Alhamdulillah, tunashukuru sana, tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu awalipe Yani leo hata hatujui ni nini tutawaombea, ila tunawaombea Jannatul Firdaus. Hiyo tu ndio tunawaombea, kwa sababu wallahi hapa tumefika sehemu ya kutosha. Kwa hivyo mimi pahala nimefikia, namuombea rehema na amani zimshukie Rasulu sallallahu alaihi wasallam na familia yake na masahaba zake. Alafu mwisho tunachukua msikiti loud kabisa, muone namna ulivyo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Haha rĩ, haha nĩ mahiga maigana atĩa? Rĩu ũcio nĩguo wĩra rĩu waku. Ũramenya ndũrĩ wa gũcinĩrĩra. Ũcio ti wa ndũrĩ wa gũcinĩrĩra, nĩ wa gũcinĩrĩra. We wakwa rĩu ndũngĩteithia na ndĩrĩanie nawe. Rĩu we wagĩrĩire ũbange ũmenye nĩ mahiga maigana, ũnjĩre ũmenye kana tũkagũra kwa John ũke ũbange. Na ũnjĩre
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alafu nimwambie mshiki wapi kihũre kĩwanja tũmenye ũrĩa tũgwĩka. Ũndũkare kũnjĩra hii ifanye.